Hii ni tathmini ya kwanza inayoangalia faida na hasara za kula vyakula vitokanavyo na wanyama na inatokana na ushahidi kutoka kwa nyaraka zaidi ya 500 za kisayansi na sera 250. FAO inasema sahani ya nyama ya kusindikwa, mayai na glasi ya maziwa pembeni vinaweza kukupa virutubisho vya msingi kama protini, mafuta na wanga na pia virutubisho vingine ambavyo ni vigumu kupatikana kutoka kwenye mimea kwa ajili ya kiwango na ubora wa lishe inayohitajika mwilini. Protini yenye ubora wa juu, idadi ya asidi muhimu ya mafuta pamoja na madini ya chuma, calcium, zinc, selenium, vitamin B12, choline na madini mengine kama vile carnitine, creatine na taurine hutolewa na vyakula kutoka shambani na wanyama wengine wafugwao vina umuhimu na kufanya kazi kubwa za afya na maendeleo ya kimwili. FAO imebainisha kuwa madini ya chuma na vitamin A ni kati ya upungufu wa kawaida wa virutubisho kote ulimwenguni, haswa kwa watoto na wanawake wajawazito. Zaidi ya mtoto mmoja kati ya watoto wawili wa shule ya awali ambao ni takribani ya watoto milioni 372 na wanawake bilioni 1.2 walio katika umri wa kuzaa, kulingana na utafiti uliochapishwa katika gazeti la Lancet, zaidi ya mtoto mmoja kati ya watoto wawili wa shule ya awali ambao ni takribani ya watoto 372 na wanawake bilioni 1.2 walio katika umri wa kuzaa wanakabiliwa na ukosefu wa angalau moja ya virutubishi vidogo vitatu ambavyo ni madini ya chuma, vitamin A na zinc. Robo tatu ya watoto hao wanaishi kusini na mashariki mwa Asia, Pacific na Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Kuku ni mali inayoshikiliwa sana kiuchumi na lishe katika jamii za Afrika na mara nyingi husimamiwa na wanawake. Kulingana na ripoti hiyo ya FAO, ulaji wa chakula cha wanyama kutoka kwa wanyama hutofautiana sana ulimwenguni kote. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa mfano, mtu hutumia wastani wa gramu 160 tu za maziwa kwa mwaka, wakati mkazi wa maisha ya wastani wa Montenegro hutumia kilo 338. Ukiangalia katika suala la mayai, mtu wa Sudani Kusini hutumia gramu 2 kwa wastani kwa mwaka ikilinganishwa na wastani wa kilo 25 kwa mtu wa Hong Kong. Mtu wa kawaida nchini Burundi hutumia kilo 3 tu za nyama kwa mwaka ikilinganishwa na kilo 136 zinazoliwa kwa mtu anayeishi Hong Kong, limesema shirika hilo la FAO. Hata hivyo, ripoti hiyo inaweka wazi kuwa ulaji wa hata kiwango kidogo cha nyama nyekundu inayochakatwa inaweza kuongeza hatari ya vifo na matokeo ya magonjwa sugu, ikiwa ni pamoja na magonjwa ya moyo na mishipa na saratani ya utumbo mpana. Ulaji wa nyama nyekundu ambayo haijasindikwa kwa kiasi cha wastani huenda ukawa na hatari ndogo. Wakati huo huo, FAO inasema ushahidi kuhusu uhusiano wowote kati ya maziwa, mayai na ulaji wa kuku kwa watu wazima wenye afya nzuri na magonjwa kama vile ugonjwa wa moyo, kiharusi na shinikizo la damu haujathibitishwa kwa maziwa au sio muhimu kwa mayai na kuku.